Maisha yetu ya rohoni hayataki kubaki rohoni tu, yasaidie mpaka mwilini. Narudia tena, maisha tuliyo nayo ya rohoni hayataki kubakia rohoni tu, yasaidie mpaka vya mwilini, kwa sababu nguvu ya roho ndo inayotawala vitu vyote. Kwa inatakiwa ukiwa nayo isibakie tu kuwa rohoni mwako tu, ije isaidie na yale yanayohitajika katika mwili, kwa sababu kwenye mwili ndo kuna mahitaji mengi kuliko rohoni. Asije akakudanganya mtu, uhitaji ulio katika mwili ni mkubwa kuliko wa rohoni, kwa sababu roho yenyewe ukisema tu Roho Mtakatifu inakuja, lakini leo ukisema fedha mamilioni hayaji, mpaka iwepo nguvu itakayotaka mamilioni yaje. Umenielewa? Tunajifunza kwa Yesu Kristo alipokuja duniani, alipokuwa amejitosheza rohoni na mwilini, alipokuwa na vitaka vya mwilini vije, vilikuwa vinakuja. Tunajifunza na kwa Musa na kwa wengine, hata kwa kina manabii wa kina Joshua, walisema jua simama, lilisimama. Na jua lililosimamishwa ni hili hili tunalotumia ili kuliota, na mwezi aliosimamisha ni huu tunaoonaga usiku, na nyota ni zile zile tunazoziona usiku. Alisema nazo zile ziko katika mwili, katika muonekano, lakini pia zina nguvu katika roho. Na ndio maana kwa wale wachawi wanaelewa. Si mnawajuaga wale wanaangukaga vifafa vya mwezi na mwezi, yani unapoandama na unapoishia, mchanga na unapokuwa unaishia. Si mliwahi kuona? Unakuta mgonjwa wa kifafa kamwezi kanapotokea, kamwezi kanapoishia, anaanguka anatoa mapofu. Hilo kimwangalia utasema huyu ni mgonjwa wa kifafa. Sio mgonjwa wa kifafa. Mwezi unapotokea kuna mambo unaangazia kwa ajili ya watu. Sasa watu wanaanza kuangalia, na wanaofanyaga hivyo sio mtu wa nje, ni wa ukoo. Wanaangalia kanyota kake kazuri, kanyota kake kazuri, wanapima ujio wake, alikujaga nyakati zipi na ulikuwa mwezi upi. Alafu wakiiona ile nyota, kwa sababu ina utajiri, basi wanaitumia unapoanza mwezi mpaka unapokaribia kuishia, inafunga. Alafu utakapochomoza tena inaanza upya. Kwa hiyo mtu anaonekana na kifafa, lakini sio kifafa, isipokuwa anazalisha vitu kwa mtu huyo. Ina maana mtu huyo anapata utajiri kupitia huyo mtu. Na ukitaka kujua, mfunguo huyo wa kifafa, utaona kama kulikuwa na mtu kwenye ukoo wenu anamiliki vitu afa vijulikani anamilikije? Maana hata kwenye ibada humuoni kama ameokoka. Maana kuna wengine wanakuja kwenye ibada lakini hajaokoka, anajificha ili watu wasimzungumzie. Lakini wapo wale wengine hata ibadani hawaendi, hawajali. Sasa akifunguliwa yule, utaanza kuona anavyofilisika mpaka anakuwa anatia hadi huruma. Alafu yule aliyekuwa amefanyiwa vile uharibifu anaanza kuanza kuishi maisha sasa yale ambayo Mungu alimwekea.